Kristo inaendelea na wengine haiendelei?
For der er nogle i deres kristne liv, de fortsætter, de udvikler sig godt, men andre, de bare er der.
Je, wewe Mungu unaheshimu wengine kuliko wengine?
Så spørger Gud, har du stor respekt for andre end nogle andre?
Unaheshimu maombi ya wengine na huheshimu maombi ya wengine?
Beder du kun for bøn for nogen og ikke andre?
Hallelujah. Then Roho wa Mungu akaanza kunipatia mawazo
Og så kommer Helligånden over mig og begynder mig at give mig tanker.
na akaniambia kwamba watoto wangu wengi
Og han siger til mig, mange af mine børn,
hawajakuja kuelewa
de har ikke kommet til forståelse,
ya kwamba kuna neema
at der er noget, der hedder nåde,
ambao hawajajua kuitisha mbele yangu.
som de ikke har kunne kalde til mig.
Na hiyo ndio inasababisha wengi wakwame pale.
Og det er derfor mange sidder fast der, hvor de er henne.
Hallelujah. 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 And God told me,
Na Mungu akaniambia,
when you go to minister,
ukienda kuhudumia,
teach people about my grace
fundisha watu kuhusu neema yangu
so that they take advantage of it.
ili wafaidike.
Hallelujah. They take advantage of the grace
Wafaidike kupitia neema katika huduma zao, katika wito wao, katika karama zao.
in their ministry, in their calling, in their gift. Hallelujah. Mungu akaniambia wakati unaona watu walishaendelea katika vipaji vyao,
Og Gud siger til mig, når du ser folkene har udviklet sig i deres nådegaver,
sio kwa sababu wanaomba sana,
så er det ikke fordi, de beder ofte, nej.
sio kwa sababu wako na imani zaidi kukuliko,
Det er ikke fordi, de har en stor tro, end du har, nej.
sio kwa sababu wanafunga zaidi kukuliko,
Det er ikke fordi, de faster som mere, end du gør, nej.
lakini ni neema,
Men det er på grund af nåde.
ni neema.
Det er nåde.
Na akaniambia ni kitu ambao kanisa wakati mwingine haifundishi,
Og han siger til mig, ofte menigheder underviser ikke om det.
how to take the advantage of the grace of the Lord Jesus Christ.
Namna gani ya kukamata faida ya neema ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pris Herren.
Hallelujah. If you listen what I'm teaching you today,
Ukisikia maneno ambayo nafundisha leo,
some of your struggles will go away.
shida zako fulani fulani zimoja zitapotea.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Pris Herren.
Mimi ni mtu ambao nilishaishi kwa neema, kwa hivyo naijua zaidi.
Jeg er en person, der har levet igennem på grund af noget, fordi jeg kender til det rigtig meget.
When God gives you the grace,
Wakati Mungu anakupa neema,
you are accepted everywhere.
utakubaliwa mahali pote.
Amen. Hallelujah. Neema inakusababisha ukakubaliwe.
Nåde, den gør dig, at du skal have adgang til alle steder.
Hallelujah. It's called the anointing of acceptance.
Kwa sababu ni ile tu kupakwa mafuta ya kukubaliwa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Pris Herren.
Kuna watu ambao wameitwa kuhubiri lakini kukubaliwa kwao inakuwa ni ngumu.
Der er nogle mennesker, som er kaldt for at kunne tale, men til at få adgang til at kunne tale, det er svært for dem.
Hallelujah. Kukubaliwa kwao inakuwa it is very hard.
For dem til at få adgang til det, det er så svært.
Wengine ni waimbaji,
Der er nogen, der er sanger,
lakini ile uimbaji wako hauwezi enda mbali, unafika tu sehemu fulani.
men deres tjeneste for at kunne synge, den går ikke længere, det stopper der et eller andet sted.
Na mbali uko na karama, ukiimba kila mtu anabarikiwa.
Og ind i dig, du har noget gave, hvor hvis du synger, så alle bliver velsignet.
Lakini unajiuliza, why
Men så spørg dig selv, hvorfor?
I cannot go to the next level?
Hvorfor kan jeg ikke komme højere op?
Mungu, shida iko wapi?
Gud, hvor er problemet?
Hallelujah. Tell the Lord I need grace.
Mwambie Mungu nahitaji neema.
Ambia Mungu nahitaji neema.
Jeg siger til Gud, jeg har brug for noget.
Nahitaji neema.
Jeg har brug for noget.
Hallelujah. Then how do you get it?
Men hvordan får vi så noget så?
That is where I want to begin. Tunaipata namna gani?
Hvordan får vi noget?
Fungua kitabu yako in the book of second book of Peter.
Ja, tutoe katika Petro wa pili.
Petro wa pili 3, mtu anisomee mstari wa 18.
2. Peter 4, kapitel 3, vers 18.
Hallelujah. Kama unaandika sema jinsi ya kupata neema.
Hvis du tager notater, så skriv der som overskrift, måde til at få noget.
Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Holy Spirit. Yeah, soma.
Tunasoma katika waraka wa pili wa Petro sura Neno la Mungu linasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Utukufu una yeye sasa na hata milele. Amen.
Rudia tena.
Samme sted, der læses.
Waraka wa pili wa Petro sura yake ya 3 na mstari wa 18. Ukikosa iko katikati ya Yakobo na waraka wa kwanza wa Yohana huku mwisho mwisho wa Biblia. Biblia neno la Mungu linasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Amen.
Hallelujah. The Bible says grow in grace.
Biblia inasema kuweni ndani ya neema.
Hallelujah. Ile neema ambayo labda ulikuwa nayo Afrika, ulikuwa unaona unafanya vitu vikubwa vikubwa, labda hiyo neema hapa katika nchi hii ni kidogo.
Den nåde måske du havde i Afrika, og du kunne tro dig selv, at du kan udføre noget stort. Måske den niveau hernede, hvor du er nu, den er meget lav.
Say amen.
Det er amen.
Say amen. Bible is very clear.
Bibelen den er så tydelig og klar.
Bible says grow in grace.
Biblia anasema kuweni katika neema.
You can grow in it.
Unaweza kukua, kukomaa ndani ya neema.
When I came to Norway,
Wakati nilikuja Norway,
wakati niliingia pale Norway,
da jeg kom til Norge,
kweli sikujua mtu mwingine isipokuwa ambaye alinileta kumfanyia kazi.
jeg kendte ikke til andre mennesker, undtagen den person, som bragte mig der for at kunne arbejde.
Na yeye hata sio Mkristo,
Og han var ikke engang en kristen.
hamjui Mungu.
Han kender ikke Gud.
Siku moja nikamuuliza, unajua mahali kuna kanisa?
Jeg spørger ham en dag, kender du til sted, hvor der er en kirke?
Akaniambia, ile kanisa najua ni kanisa mzee sana
Og så sagde han til mig, den kirke, som jeg kender, det er en virkelig gammel kirke.
na ni museum.
Og det er et museum.
Nitakupeleka ukaone.
Jeg skal nok tage dig hen og sige det.
Na akaniambia, unajua huku watu hawaamini Mungu sana.
Så sagde han til mig, du skal være klar over, at mennesker herover, de er ikke så troende igen.
Sasa nikaona mimi nauliza the wrong person about the church.
Så viste det sig over, at jeg spørger den forkerte person om kirken.
Nikauliza Mungu, basi mimi nitaanzia wapi?
Så spørger jeg til Gud. Gud, hvor skal jeg så begynde hen?
Mwenye ambaye anauliza
Den vers, den som jeg har spurgt,
ananiambia alishaenda kanisa yeye wakati alikuwa tu anaoa.
han sagde til mig, at det tidspunkt, hvor han gik til kirken, det kun til hans bryllupsdag.
Na sasa is 50 years old.
Og nu han er 53 år.
That is over 30 years ago.
Hiyo ilikuwa miaka 30 na passé.
Amen. Nikakuwa ni kama napotea. I was like I'm lost.
Ja, ikakuwa sababu ninapotea, ni kwa sababu jeg var fortabt.
Lakini nikaambia Mungu, I want to preach in this nation. Nikaambia Mungu nataka kuhubiri katika nchi hii.
Så sagde jeg til Gud, at jeg vil gerne forkynde det her land.
Nitaanzia wapi?
Hvor vil jeg så begynde hen?
That is the question.
Amen. Det er spørgsmålet.
Nitaanzia wapi?
Hvorhen vil jeg så begynde?
Amen.
Amen.
Na nikaanza kuomba kwa sababu sikuwa najua kanisa mahali popote. Nikaanza kuomba kwa njia.
Så begynder jeg med at bede bare ved vejen, gade og sådan noget, fordi jeg kender ikke kirken.
Natembea tu naomba. Naambia Mungu nifungulie mahali nipate mtu anielekeze kanisa.
Mens jeg vandrer og går, så siger jeg til Gud, vis mig, send mig en vejledning, som kan vise mig, hvor kirken er.
Amen. Na waelezea ndio mjue neema.
Jeg fortæller jer det her, så I kan kende dit nåde.
I'm giving you this testimony so you may know about grace. Amen.
Og jeg ser som mjue kuhusu neema.
Thank you, Holy Spirit. So wakati ambao mimi natembea tu naomba, naanza kutana na watu.
Imens jeg går på vejen vidne, så møder jeg mennesker.
Mtu wa kwanza kunisalimia nilikuwa nakunywa kafe na nilikuwa nafunga sana wakati huo, akanisalimia tu akaniambia, wewe unakaa pastor.
Og den første person, jeg så, hvor jeg sad og drikker kaffe, og jeg fastede på det tidspunkt rigtig meget, og så spurgte han mig, hvor bor du hen?
Na nikamwambia kweli mimi ni pastor.
Og så han sagde til mig, du ser ud som du er en pastor.
The
Så siger jeg, ja, det er rigtigt, jeg er en præst.
story is too long.
Ja, står historien i en ndefu.
Lakini katika yale maombi na kufunga,
Men gennem det der bøn og faste,
Mungu akaniambia siku moja,
så sagde Gud til mig en dag,
kwa wewe kuhubiri katika nchi hii,
for dig til at komme til at forkynde det her land,
hata kama unajua mambo ya Biblia,
selvom du kender til Bibelen, Bibelsk.
Unahitaji neema.
Du har brug for noget.
Haleluya. Akaniambia wasi wale Afrika walikuwa wanakutana kila mahali wanakuambia Bwana asifiwe.
Det var så sendt til mig, det kan måske være i Afrika, hvorhen du gik, så der er nogen, der sagde til dig, pris Herren.
For you to penetrate in this country,
Men så for dig til at trænge igennem det her land,
ukabomoe kila miamba ambayo iko hapa.
at du skal bryde alle murene, som er blevet muret op i det her land.
Sio maombi tu, sio kufunga tu, lakini unahitaji neema.
Det er ikke kun bøn, nej. Det er ikke kun vi festede, nej. Men du får brug for noget.
Haleluya. Unahitaji neema.
Du får brug for noget.
Na mimi nikukutanishe na watu ambao wewe unafaa kukutana nao, sio ambao wewe unahitaji kukutana nao.
Så at jeg kan føre hen til mennesker, som du har brug for, ikke nogen, som du selv vil gerne have kendskab til.
Haleluya. Haleluya. Na Mungu akaanza kunifundisha mambo ya neema.
Og Gud begynder med at undervise mig om noget.
Na akaniambia kitu ya kwanza lazima ukue, grow in grace.
Og han siger første ting, at du skal gro i noget. Du skal vokse i noget.
And how do you grow in grace?
Så namna gani unakomaa ndani ya neema?
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. How do the church grows in grace?
Namna gani kanisa inaweza kukomaa ndani ya neema?
That is the question.
Hiyo ndio swali.
Hallelujah. Praise the Lord.
Sifu Bwana.
First, the book of 2 Peter chapter number 1 and verse number 2.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Første Peters brev, kapitel 1, vers 1-2.
I want us to...
Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili, Biblia neno la Mungu linasema hivi: Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bitinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapo mstari wa pili nasema, grace and peace be multiplied unto you.
Jeg elsker det andet kapitel, der siger, at må Guds nåde og fred være fordoblet i jer.
Soma pale tena.
Ni mstari wake, yani sura hiyo ya kwanza mstari wa pili hapo kumwisho, nikiwaza ni C yake ndio inasema neema na amani na ziongezwe kwenu.
Pili. Ehe. Haleluya.
Hvor der står sådan, må I opleve stadig mere af Guds nåde og fred.
Neema. Neema na amani na iongezwe.
At Guds nåde og fred må I opleve det mere.
Haleluya. Kumaanisha unaweza kuwa na neema ambayo inakufikisha tu kufika wapi? Kiwango fulani.
Det vil sige, man kan være noget, der når dig til et niveau.
Haleluya. Na ndio Mungu anakupatia neema ya kujua mimi niko na talanta ya uimbaji. Unajua.
Og det er der, Gud har givet dig noget til at genkende din Gud, din nådetjeneste.
Lakini kwa ile kipaji iende hatua ingine,
Men for at din tjeneste skal komme op på en anden niveau,
Biblia inasema na neema iongezewe ndio upate kwenda mbele.
for Bibelen siger, at det skal opleve endnu mere nåde, så I kan vokse.
Haleluya. Haleluya. Ndipo Mungu akaniambia kwa wewe kuhubiri ndani ya nchi hii lazima neema iongezwe kwako.
Og Gud han sagde til mig, for dig til at forkynde det her land, din tro, din nåde, den skal kunne vokse endnu mere.
Haleluya. Na nitakupatia neema ya kukubaliwa. Sema amen.
Og han sagde til mig, jeg vil give dig nåde til at få adgang, til at blive accepteret.
Haleluya. Biblia inasema hata Yesu
Bibelen siger selv i Jesus,
alikuwa katika neema.
han levede i nåde.
Amen. You need the grace.
Du har brug for noget.
Haleluya. Tunasema Europa kazi ya Mungu ni ngumu, si ni kweli?
Vi siger i Europa, at Guds tjeneste, det virker svært.
Nilishasikia hivyo mara nyingi. Nikasikia kwamba kuhubiria Wanoshki ni ngumu sana.
Jeg hører, at jeg forkynder til nordmænden, det virker svært.
Lakini wakati mmoja usiku Mungu akaniambia ni uongo.
Men så, der var en i nat, hvor sagde til mig, det der i løgne.
Ni vile watu wangu hawajajua kuitisha neema ya kuhubiria watu.
Det er fordi, vi folk ikke kender til, hvordan de skal påkalde noget til, hvordan de skal forkynde til andre.
Then I told the Lord, give me the grace.
Så sagde på det nej, så Gud giver mig noget.
Hallelujah.
I asked the Lord to give me the grace
Og jeg tilspørger Gud, giv mig noget
to minister in that.